Hivi tumeandaa katika shule, lakini pia tulianza kufanya mradi wa ujasiriamali. Nadhani takribani vijana kama 2000 walinufaika na mafunzo yetu na mambo mbalimbali ya kiuchumi. Lakini pia baada ya kutoa hii elimu ya sasa hivi kwamba tunakusudia vile vile kuanzisha miradi miwili ambayo mmoja tutafanya pale Dodoma kwa ajili ya vijana 360 kwa wale makundi ambayo makundi maalum. Nikisema makundi maalum maana yake ni wale walemavu, walemavu, yatima na wale watu waliosahaulika katika jamii. Kwa hiyo tunakusudia kuanzisha pale Dodoma na hapa Dar es Salaam pia tunaanzisha huo mradi kwa ajili ya kuweza kusaidia yale makundi na vijana ili waweze sasa kujiajiri.
Programu yenu hii mnakwenda kuifanya katika shule mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam kama 10 ambapo mmeweza kuzizungumza. Sasa labda pengine kipi ambacho ungependa kuwaambia walimu wa shule hizo ambazo mtafika ili wazidi kuendelea kuonyesha ushirikiano TDSP, ili mzidi kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanatoka katika shule hizo?
Kwanza tu nipende kushukuru, nashukuru kwanza walimu wote tumeshaanza kuzunguka na tumeonana na wametupa ushirikiano mzuri. Kikubwa zaidi tunaomba tu ushirikiano kwamba ili wote tusaidiane kwa ajili ya kuijenga ile Tanzania moja. Hicho ndio ni kikubwa zaidi, lakini pia na nashukuru baadhi ya maafisa elimu wilaya pia wametupokea vizuri na wametupa vibali kwa ajili ya kulibariki hili jambo. Kwa hiyo tu mimi nitoe shukrani tu kwao, na pia tunaomba pia walimu waweze kutusaidia kushirikiana nao kwa ukaribu zaidi ili lengo letu lile likamilike na tutoe mafunzo kweli kweli yenye tija kwa jamii.
Na wito kwa wanafunzi?
Wanafunzi vile vile wasijibweteke na wakae waelewe kwamba changamoto iliyopo sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo kukaa kwa kujibweteka maana yake ni kuweka mzigo mkubwa baadaye wa taifa. Kwa hiyo kinachotakikana wao mafunzo yao wachukue kama ni fursa na wajikae kwa vizuri ili waone ni kitu gani ambacho sisi tumewapelekea na wao wavifanyie kazi, ili mradi kwamba ile miradi na ule ubunifu ambao tunaenda kuwafundisha sasa watekeleze kwa vitendo.
Kwa la msingi sisi tunakwenda kuwasomesha kwamba sisi tunaonekana tumepiga hatua sana kuliko hao wengine. Kwa hiyo tunaonekana hiki chombo kiko Temeke na kielewani. Kwa hiyo tujichukulie, hata wewe labda una kabila gani? Una Tangoma. Sasa wewe una fursa ya kukopa mama, haraka umesoma, alafu bado unaonekana kwa nyuma, alafu una mzigo, unalalamika. Utakiwa ulalamika na tunaomba mpaka mwezi wa sita tuambie hela. Kwa hiyo yeye anatakiwa aende kwenye kata yake. Hususan uanze kwenye mtaa. Bwana, sisi tupo watano. Lakini mfikirie mradi wa kufanya. Kisha kuna mradi wa kufanya, mkitoka mtaa wa utambuzi, mnakwenda kata, kata mnaonana na bwana nani. Huko sisi tuna Nzuki, si huko kuna mama maendeleo gani? Huko sisi tuna baba maendeleo. Kwa hiyo huyu anakufanyia mpango, hata ukiona kuna ugumu huko, njoo TDSP kwa sababu yeye ni memba, wa kuandikia kabisa katiba nini nini. Alafu pale usajili umeshuka sasa hivi. Manispaa 30,000, sio?
Yeah.
30,000 tu. Tayari mwezi wa sita unakopa wewe na watu wako, utaona TDSP imeanza kukusaidia wewe kwanza.
Na washauri vijana wenzangu kuhusiana na haya mafunzo ambayo tumeyapata sisi na mafunzo ambayo tuwafikishia, na washaurini kwamba tujitayarishe kupokea haya mafunzo na tuwe na matokeo ambayo yanaweza kutusaidia, kwa maana tusiwe na fikra tunasoma, lakini tuwe na fikra baada ya kumaliza na sisi tujue kwamba kuna kitu ambacho kitaweza kutusaidia kupitia fursa mbalimbali tofauti na masomo au na kufikiria swala zima la ajira, kutokana na tatizo la ajira ambayo tuliokuwa nayo Tanzania. Tuna tatizo kubwa la ajira, lakini tukifanya hivi tukajifunza swala zima la ujasiriamali, tukajifunza ubunifu mbalimbali wa kuibua mradi mbalimbali, itaweza kutusaidia na serikali kuisaidia katika swala zima la ajira.